Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. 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 Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afya kwanza, afya kwanza, afya kwanza. Tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024 ndani ya ofisi ya maimamu Buterere. Leo tumetembelea katika ofisi hii tukiitwa na maimamu ya kwamba maimamu wa hapa kama 22 wanaingia leo rasmi ndani ya familia ya Afya Kwanza. Afya Kwanza. Wakishirikiana kamili na wana maendeleo, akiwa hapa kiongozi wao wa Ihsan akiitwa Khalfani Khamis, na wenyewe wanakuja kuingia ndani ya familia ya Afya Kwanza. Afya Kwanza. Wakina mama ambao ni viongozi wakina mama katika mji wa Buterere, na wenyewe wako hapa kwa ajili ya kuingia ndani ya Afya Kwanza. Afya Kwanza. Kiongozi wa maimamu kwa mustawa wa Burundi alisema hapana, hawezi kubaki nyuma, lazima naye aje ashuhudie yanayojiri ndani ya ofisi ya maimamu Buterere, wakiingia ndani ya familia ya Afya Kwanza. Afya Kwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama hapa kuwakilisha maimamu wote wa Buterere ambao tulipokea jambo hili la Afya Kwanza, tukalishika na mikono baada ya kupata sera ambazo zilitufika kwenye vifua zikatukosha vifua, kwani sisi ndio waanzilishi wa kuzika Bujumbura. Baada ya kuchukua hili jambo, tukakumbuka nyanda zile, mtu akifa tunaingia mlango kwa mlango, tunaomba sabili ile. Kuna wakati na sanda inakosekana, maiti inalala ndani. Alhamdulillah, gari ikapatikana, mpaka leo umeona tuko hivi. Kwa sasa tumejiwa na Afya Kwanza. Leo kuna maiti zinaziliwa Bunani, mahospitali tofauti. Kama muda fulani panapita miezi miwili, kuna imamu alikufa hospitalini, Wakawa wamemkata amande ya 800,000. Tulipofika wakatuambia kama walisahau mahesabu, wakatufikisha mpaka ku 1,200,000. Tukasimama misikiti kwa misikiti mpaka tukagomboa maiti. Sasa hichi chombo Afya Kwanza kinakuja kutulea, kututoa machozi pale ambapo machozi yalikuwa yamekwama ndani ya vifua vyetu. Kwa sasa Afya Kwanza inakuja kumaliza haya matatizo yetu. Ndio maana tumesimama hapa Buterere kuwapokea wageni wetu, Mheshimiwa kiongozi wa maimamu mstawa wa nchi Sheikh Abdi John, karibu sana hapa. Tumekupokea na mikono miwili na hichi tumekipokea na mikono miwili, na sisi tunakwenda kusimama misikitini kutangaza Afya Kwanza, na maimamu wangu wote ambao wanashiriki vikao tutakuwa tunawalipia kila mwezi, hawajisopi kwa niaba ya kutafuta maendeleo ya baadaye insha Allah. Na tunaomba akina mama na nyinyi msimame kama na maimamu wamevyosimama, tukishike chichombo Buterere we ya kwanza insha Allah. Kama tulivyoanza gari na mingineyo, basi na hichi tuwe wa mwanzo, watu watizamie mfano kwetu insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zake na tafuta mtume ya kufa kwao. Allahumma amin. Na cha kwanza mimi nimepata fursa ndogo hii kwanza mbele ya kusema Afya Kwanza, nitapenda nijulishe tu ambao wako hapa ambao tulikuwa tunaitwa Baraza la Maendeleo, lakini tulibadili jina inakuwa Al Insan Burundi. Naam, kwa hiyo nimepata fursa hii ya kutangaza tu ili jina watu walitambue. Na vile vile kabla sijasema mengi, tuliposikia kwanza Afya Kwanza katika Insani Burundi, kwa kweli kamati nzima na wamemba wote wazima wote waliona kama jambo hili ni jambo muhimu, kwa sababu kuna kuzika na kuugua. Kumbe mtu akiugua Al-Insani Burundi inakwenda kuchukua, na akifa tunakwenda kuchukua kwenda kuzika. Kwa hiyo tukaona kama hili jambo hatuwezi kuliacha, na inategemea kwamba tuko nyuma sisi wote watu 37 ambao katika na kama kamati ya Al-Insani Burundi ilikubali kulipia, kwa sababu kuna wanamama kama watano imekubali kulipia kina mama watano, na itakuwa inawalipia kila mwezi na kuwalipia hii franga 10,000 kila ya kuandikisha, alafu na 5,000 ile ya kila mwezi. Maana tuna mama watano katika kamati yetu, wale tumekubali kuwalipia sisi na kuwa kila mwezi na kuwalipia. Kwa hiyo jambo hili tungependa tu, kuna watu wanaishazoea kwamba sisi Waislamu ima wanatuaga Waswahili, asema wakianza jambo huwa linarudiaga nyuma alifiki mbele. Kwa hiyo Al-Insani Burundi tunapenda hili jambo liendelee mbele na lisiishie hapa. Isiwe ile misemo nasema kwamba bwana wanaanzaga tu bwana alafu vinawashinda. Kumbe ni kwa Mwenyezi Mungu ili jambo lisitushindi, kwa ili tuliendelee mbele sisi wote kwa pamoja.
Reka dushimire Allahu subhanahu wa ta'ala, maze dusabire amahoro n'imihezagiro intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'umuryango wiwe n'abagendanye nawe n'abazomwigana mu mvugo no mu ngiro barahabona canke ahiherereye kugeza ku munsi wabo wa nyuma. Dusaba Imana idushire muri abo. Gutyo rero naje sinobura gushima kuko ubuzima twabayemwo ubu n'ubuzima turimwo n'iteka ku Bayisilamu, cyane cyane n'iteka ku ndongozi zacu. Abayisilamu twariyambitse iteka n'urupfasoni, kuko ubu umwisilamu apfuye, yaba ari umusangwa, yaba ari umushitsi, yaba ari mushasha mu idini, yaba ari uwa kera, ikibazo gica gitorerwa umuti aho nyene. Ibintu mu yandi madini bitarimwo ni cerekana rero rya jambo Imana yavuga ngo liyuzhirahu ala dini kulihi walau karihal kafirun. Imana rero idini ry'ukuri yararyerekanye naho abahakanyi bitabashimisha. Hanyuma iki gikorwa nacyo ciyongereye cyo kuvuga ati afya kwanza, urumva ko ari ikindi kintu kije cuhira ibintu biryoshe. Sinzi ko namwe mwagitahuye, Afya kwanza. Aha, ico kintu rero urumva ko ari ikintu gihambaye cyane, kuko ubu umwisilamu agiye kwinjira kandi mu kintu c'ingirakamaro kizotuma umwisilamu atakwirirwa barahamagara mu musigiti ngo ordonnance nini na nini. Ubu ico kibazo naco nyene kiratorewe umuti. Dusaba Imana rugira byose rero ibi bintu ibandanye kubihezagira, kurya yahezagiye kirya co gufashanya gufuba uwitavye Imana, inahezagire kandi iki co gufashanya mu vyerekeye kuvuzanya. Nosozera mvuga nti afya kwanza, afya kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona tumepata chombo kipya chenye ambaye tulikuwa tunahitajia siku nyingi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona tufanyia fikra ya maimamu zetu na mashehe wetu kukiunda na kikanifikia hiyo nafasi na kuja kutangazia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atuwekee pesi, hichi kitu kiendelee kwa sababu kimekuja kwenye muda muhafaka. Tulikuwa tumeshapona kuhusu kuzika, mashallah. Mazishi hivi, mtu akipata mazishi anakuwa ni mwenye ambaye hana hofu. Hana hofu. Mbele mtu alikuwa analia sana, anapata matatizo, hofu zinakuwa ni nyingi. Inakuwa analia kwa ajili, unajua analia juu ya uchungu, kumbe anajua analia juu ya tatizo la kukosa kuzikia mtu wake. Lakini hivi maswali ya mazishi yashakapita hivi, alhamdulillah, hivi tumepata kingine chombo kipya cha kutuziwia kuhusu kuumwa na maradhi, kinaitwa Afya Kwanza. Kumbe sasa ni sisi kichombo chetu cha Afya Kwanza tufanye nini? Tukishike na mikono miwili, tukifikirie vizuri, tukisapoti ili kiendelee. Kwanza tunashukuru kuona kimekuja katika mji wetu wa Buterere, mashallah tabarakallah, kwa sababu Buterere tunajitahidi katika mama ambao kwa Buterere wanajitahidi kwa kila njia. Kile cha ambacho kitakuja kwa ajili ya kuwahami Uislamu wanakuwa ni wepesi wa kusaidia. Kwa kweli hatuna budi la kuzungumza isipokuwa tuna maraha tu. Tunashukuru tu hichi kitu. Mwenyezi Mungu atuwekee pesi, tukizidi na kidumu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hichi ni kiwango na wakilisha. Tunawaandikisha maimamu 20 wa Baraza la Umoja wa Maimamu Buterere.
Takbir. Takbir.
Pia tunawalipia mwezi wa kwanza wa 11 ambao tunaanzia hapo. Kwa hiyo tunakabidhi 300,000 maimamu 20 na mwezi umoja wa 11.
Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mola ninakushukuru, sala na salamu na zikuomba zimwelekee mtume wetu Muhammad. Afya kwanza, afya kwanza, afya kwanza. Ni hivyo litadumu hilo neno mpaka kiyama. Waheshimiwa, na kushukuruni sana kwa niaba ya maimamu wa mji wetu mzuri wa Buterere kusapoti kitu hichi, na leo ni ufunguzi rasmi wa maimamu kuingia katika kitu kama hichi. Nitaendelea kutoa wito kwa wale ninaowaongoza ndani ya taifa lizima la Burundi. Wewe imamu, kokote ambapo upo, wewe imamu, ungana na wenzako Zoezi kama hili mchukue mfano wa maimamu wa Buterere kama alivyosimama kiongozi wao, wote wanaingia kusajiliwa ndani ya kitengo hichi cha Afya Kwanza. Ni chini ya baraza la maimamu nchini Burundi. Kitengo hichi kitafaulu bila tatizo. Labda wewe unayesema kuwa wanakwenda watakwama, mimi nakukatalia. Hatuwezi kukwama na hatuwezi kushindwa, tutafaulu na tutafika. Zoezi la kwanza ambalo leo limefika pazuri, lilioanzishwa miaka imekwisha na Baraza Kuu la Maimamu nchini Burundi, ni zoezi la mazishi bora na gari za kuzikia. Zoezi hili lilianzishwa na Baraza Kuu la Maimamu nchini Burundi kupitia miji yake miwili hii, Buterere na Buyenzi, na lilikomaa kupitia maimamu na lilikwenda mpaka kuipata ardhi nzuri kwa hapa Bujumbura ya kuzikia maiti za Kiislamu. Ni baraza hilo la maimamu, hatukushindwa. Tulianza, tulisukumana, na leo alhamdulillah Waislamu walilisapoti na mpaka kufikia kubeba jina la Idena, na leo huku linabeba jina la Al-Insan Burundi. Haya yote ni ishara ya kuwa msafara unakwenda vizuri na hautoishia hapa. Gari hizo zilifikia kubeba maiti kuzitoa za watu wa milimani Bujumbura zinapeleka milimani. Yote hii ni kuonesha kuwa ni ishara ya kuendeleza gurudumu letu lifike pazuri. Na sasa tumeanza mgambi huyu wa kuilinda afya ya we Muislamu, kwa sababu unaweza kujilisha, unaweza ukashomesha watoto shuleni, unaweza ukalipa nyumba ya kupanga, unaweza labda ukaandaa safari yako ya mapumziko, lakini unapofikiwa na magonjwa kazi ipo. Umelala hospitali, ordonini, matibabu yanahitaji utolewe hospitali 400,000, 500,000, 300,000, 700,000, 100,000, hapo kazi inakuwa nzito. Ndiyo maana tutaweza, jameni, tutaweza. Na ihakikishia dunia, na Mungu anaisikia sauti yangu, tunakwenda mbele na Allah tupe taufiki, Allahumma amin, kuweza tena, tutaweza mengi kupitia Afya Kwanza. Tunakwenda kukusanya nafasi 5,000 katika taifa letu ndani ya miezi 12. Nafasi 5,000, watu 5,000 ndani ya miezi 12 watakuwa na uwezo wa kukusanya milioni 300 za pesa za Burundi. Milioni 300 zina sawa na milioni 25 kila mwezi. Hawa watu 5,000 ndio wanamemba wa hii shirika la Afya Kwanza. Jaribu uchukue nafasi yako, uchukue kiti. Ukiwa nyuma ya watu 5,000, we haumo ndani ya hii familia. Familia hii inakwenda kukaa chini ikijieleza kuwa tunataka kujisaidia. Ndio hii familia maimamu wanaingia. Dunia ielewe, sio bima ya afya, sio assurance ya afya, hapana. Ni ushirikiano, tujitatulie tatizo letu la magonjwa, kwa sababu sisi tunajiunga watu 5,000, ndio maana hakitoanguka. Tunajiunga watu wenye nafasi 5,000 kwa pesa yetu ambayo tutakuwa tukiweza. Cha kwanza mpaka mwezi wa 10 tarehe 30 2025, kwa taufiki yako Muumba, tutakuwa tumeeneza milioni 300 tukiwa watu 5,000. Kama na wewe utajiunga kuwa na sisi, na wewe ukijiunga, lakini wewe endapo hautojiunga kuwa na sisi hii familia, ndio wewe utakuwa umesababisha tufeli. Kwa hivyo tunakuomba njoo tujiunge. Mtakuwa tayari? Kumbe tukienea Waislamu 5,000, watu 5,000, kwa sababu wameanza na wale sio Waislamu kugonga milango yetu, anajua sana, wameanza kusogea, wanasema hicho kitu endapo watakisusia Waislamu, tutakifungulia mlango sasa kwa hawa binadamu wenzetu. Tusilaumiwi, isilaumiki. Wameanza kuja na wamemdadisi sana Sheikh Hamisi, waingie kwa kuwa ni watu wanaoona mbali, lakini si tunahitaji kueneza nafasi ya watu 5,000.
Chukua kalamu na karatasi na simu yako ulione ili terambere maendeleo. Tukikaa sisi watu 5,000, akaguswa mwenzetu aende Hindia kutibiwa, anahitaji dola 10,000. Ukizisikia zinatisha. Dola 10,000 tumpeleke India, ni dakika ndogo. Kila mmoja katika sisi baraza letu la watu 5,000 atatoa dola mbili mbili, tunaeneza dola 10,000. Manake tuna maendeleo kama tutaunga umoja wetu. Tukikaa sisi tunahitaji ya ambulance ya thamani ya milioni 50, tunazitazama tukizigawa milioni 50, ambulance itakuwa inamchukua mtu kwake mpeleke hospitali. Kumbe utaiona message inasema changia franka 10,000 tu juu ya ambulance, kwa watu 5,000 tutakuwa tumeeneza milioni 50. Tunaweza, hatuwezi? Tukihitaji laboratoire yetu, tunataka skaneli yetu, tunataka radio yetu, tunataka vipimo vyetu mbali. Tukasema tunataka ngapi jamani? Dola 50,000. Kila mtu hazidishi dola 10. Kila memba mwa sisi watu 5,000 atatoa dola 10 tu, tunaeneza dola 50,000, inawekwa laboratoire ya sisi kwenda kupima magonjwa yetu. Afya kwanza. Endelea kujiunga nasi, ataikataa kazi yako, mlango uko wazi na hatutoshindwa, kwa sababu sio bima, sio assurance, ni ushirikiano wa sote pamoja. Msafara wetu umeanza kukusanya pesa, tuna siku 23 leo na watu mnaandikwa. Baadaye mwezi mzima ripoti ataitoa tunafikia wapi, na kila mwezi kiongozi mheshimiwa atakwenda anaonesha ripoti. Ukusanyaji ni miezi 12, kisha tutakaa kwenye mkutano mkuu wa kuonesha njia namna gani tunafungua tangu tarehe 1 mwezi wa 11 2025. Omba dua uumwe, uwe wa kwanza, afya kwanza ikuhudumie, pesa itakuwa tayari. Na endapo mtu utajiuliza inaweza ikashindwa kwa hao watu wote 5,000 wakiugua kwa pamoja, tunasema haitoshindwa. Wenye chombo chao wanakaa wanasema mtaji unayumba au unafaidika, wanaendelea kuwekeza mpaka mwisho wa dunia, wanawekeza. Kwa kweli kinachosumbua ni afya. 5,000 isikushindi kuwekeza juu ya kuokoa nafsi yako na afya yako, alafu umesaidiwa wewe na watoto wako wadogo uliojizalia juu ya pesa hiyo. Mwenyezi Mungu ibariki safari yetu hii ya afya, uiwekee wepesi, utujalie kufanikika, utupe taufiki kwayo, dunia itusapoti, ndoto hii iweze kuwa kweli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afya kwanza. Afya kwanza.
Al Huda, mwongozo wa jamii.